Habari bosi.
Salama. Vipi? Mbona maskani kwangu hata taarifa?
Kweli ila mi bwana niko na matatizo kiasi. Matatizo yangu ni haya. Mimi nilikuwa naomba kazi.
Kazi. Kazi kweli, lakini unajua, sisi unajua utaratibu wa kazi. Huwezi fanya kazi bila mtu kuja na makaratasi.
Naelewa.
Jambo la kwanza, umekuja tu wewe wewe. Unaomba kazi vipi mdogo wangu?
Mimi nataka kazi yoyote ile.
Kazi yoyote. Kuna kazi inaitwa kazi yoyote kweli?
Hakuna, lakini hata kama kufagia, kazi ni kazi.
Ama kweli huu mtihani.
Mtihani wa vipi tena?
Acha nitakufikiria alafu nitakuita. Sawa?
Sawa, haina shida. Sasa kuniita utanihitaji na wakati hujapata hata namba zangu.
Nimekwambia nitakuita, usinipangie. Sawa kijana?
Sawa, haina shida.
Halo? Vipi ile kazi niliyokuagiza ushaimaliza? Ah, sawa, acha mimi nafika. Dakika 0 tu nafika hapo ulipo. Usiondoke. Sawa? Huku mimi nasitisha kazi na kuja kwa ajili ya hiyo hela. Umeniambia ni milioni ngapi vile? 3. Sawa, maana mradi wangu wajua umesimama na mimi nataka kufanya biashara iwe kubwa. Sawa? Mimi nakuja, nisubiri hapo hapo. Wewe kijana. Kijana, hebu njoo kidogo.
Niambie bosi wangu.
Unajua ni kweli umeniambia unaomba kazi.
Ndio.
Lakini sasa kazi yenyewe imepatikana. Nakupatia huu mtihani.
Ndio.
Mimi naondoka kidogo. Kuna kazi ya pesa. Pesa maana. Ushaelewa? Na kuachia building hapa. Wewe ndio utakuwa msimamizi, utakuwa akija mteja unamsimamia.
Sawa, haina shida.
Lakini sasa mimi naondoka. Sketi sana, naenda kuchukua hela, kuchukua cheki, narudi. Alafu nikirudi sasa nitakuajiri kazi. Nikiona mambo yako fresh nitakuajiri.
Ah, sawa, haina shida.
Sawa?
Hilo tu, usiwaze.
Haya, nakuaminia na wewe jiaminishe.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Hapa pana contract hapa utamalizia. Sawa?
Sawa, haina shida.
Utaingia hapa utasign, alafu utaongea nao watu watakukabidhi kila amana, sawa?
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi nakuacha. Nakuaminia.
Sawa.
Hii ni hela.
Sawa, wala usijali.
Hela na huruma ni vitu viwili tofauti. Ulimsikia Mr. Manyonga akiongea hivyo. Sawa?
Sawa.
Ah, mimi naondoka.
Kwa sababu miwani yako bosi.
Ah, ni kweli. Naonyesha wewe ni mtu mwema sana.
Kweli kabisa.
Nakukubali kinoma.
Sawa.
Wewe nikirudi uko na mshahara wa kukuandikia, alafu sasa niko na kazi yako maalum.
Asante sana.
Unapoona pale ndani nitakuweka pale.
Napaona?
Sawa kijana?
Sawa.
Jiaminishe, uaminifu ndio unajenga uhusiano.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Mimi naondoka. Acha niwahi nikuache umalize mambo alafu si unaelewa tena.
Naelewa.
Ah, okay poa. Acha nikupatie za kiuni bwana.
Sawa.
Unajua haya maisha. Ule kijana mimi simjui na nimemwachia kazi yangu. Itakuwaje? Ila hamna tatizo. Unajua kila kitu ni kuamini. Ushaelewa? Acha nimwamini tu. Ila acha tu nimwamini kwa sababu haya matatizo.
Sasa hapa ndoto zangu zinaenda kutimia. Ameenda zake, ameniachia kampuni. Subiri aje aone sasa. Hapa naingizia mtaji wangu mwanzo, nanunua gari langu, nyumba, maisha yanasonga mbele.
Vipi kijana, nimekuacha. Kazi inaendeleaje?
Kazi? Kazi gani?
Wewe usijifanye mjanja, usinigeuke. Mimi ni mjanja zaidi yako. Sawa?
Ujanja gani unaongelea?
Mbona sikuelewi kijana? Unajua unacheza kazi ya nani? Unajua mimi ni nani?
Wewe nani mwanzo hapa?
Hii building yangu yote. Kuona wewe, hebu nisogelea, sogelea. Nikuone vizuri.
Kwa hiyo hapo unioni, si ndio?
Chukua kila kitu ambacho nimekuachia, sikupi pesa na uondoke. Sawa?
Mimi au wewe ndo kuondoka?
Unasemaje?
Wewe ndo unafaa uondoke hapa na wala sio mimi.
Yaani katika haya maisha kuna watu alafu kuna nyinyi mnaotuchekesha sisi. Umenielewa? Sasa mimi nataka niondoke. Ushamwona mtu akafukuzwa na kwake kweli? Uliona wapi wewe?
Oh. Sasa nataka uone wazimu wangu, si ndio?
Jamani. Wewe naona umenuka jela. Yaani jela imekunuka, imekunuka na kufunga, unaoza, unabaki huko. Yaani wewe jaribu uone.
Sasa kwa taarifa yako, hapa unapopaona sio kwako tena.
Eti?
Eh.
Yaani wewe ulienda shule kweli?
Eh. Sasa swali gani la kuniuliza mimi?
Eti kwangu si kwako. Ulisikia wapi wewe? Yaani nimekuacha sasa, nielezee na kusikiliza. Umeniambia unanielezea.
Wataka nikuelezee vipi ndio unielewe sasa?
Unasema hii nyumba yote ni yako, building zote ni zako, material ni zako, ni zako kivipi?
Kampuni ni yangu hii na nina karatasi zote za kuonyesha kuwa kampuni ni yangu. Subiri mwanzo. Kwa hiyo wataka nitumie nguvu, si ndio? Ndio unielewe.
Yaani kuna haya maisha afu kuna wewe kijana. Naona unatafuta kufungwa tu wewe. Unatafuta nguvu vipi? Na kwangu. Hebu nipishe.
Ondoka hapa. Nenda zako kabla sijaita polisi hapa.
Ita polisi, ita polisi.
Ondoka. Ondoka, nisikuone hapa. Nenda zako huko.
Maisha sasa kujivunia. Mtu nilimwamini leo ananifanyia hivi. Kweli Mungu kunifanyia hivi, kunisaliti na kuchukua kila kitu changu. Lakini ipo siku nitakomboa, hamna shida.